Bado mchango wa sekta ya mifugo katika pato la taifa ni moja ya sekta zenye mchango mdogo wa asilimia 7.1, pamoja na ukweli kwamba sekta hii inao uwezo wa kuchangia kwenye pato la taifa zaidi ya asilimia 28.2. Miongoni mwenu mmejitambulisha hapa kwamba mnafanya kazi za utafiti na mafunzo ya mifugo, na miongoni mwenu mmebainisha wazi kwamba mnajishughulisha na masuala ya uongezaji thamani ya mazao ya mifugo. Mtizamo wa wananchi na mtizamo wa wapokea huduma wanatuona kwamba hatufanyi vilivyo, aidha tunafanya kidogo kuliko mategemeo yao, au tunafanya chini ya viwango, au tunafanya chini ya viwango vya kitaaluma na utaalamu, au hatufanyi kabisa. Na hii ndiyo changamoto kubwa ambayo imenifanya mimi kwanza nikiwa mgeni kwenye sekta kuja kukutana na ninyi ili tuone kwa pamoja wapi ambapo hatufanyi kilicho sahihi, wapi ambapo tunafanya kidogo kuliko mategemeo ya wadau, na wapi ambapo hatufanyi kwa viwango vinavyotakiwa, na wapi ambapo tumeshindwa kubadilisha wafugaji wetu ili wasijione wao ni maskini, bali wajione wao ni sehemu ya matajiri waliopo ndani ya nchi ambao wameshindwa kutumia fursa walio nayo kufanya mabadiliko ya kiuchumi, ya kijamii na ya kiteknolojia kujiletea maendeleo. Ni bahati mbaya tunavyosema sisi wadau ni kwamba tunajishughulisha zaidi na soft skills na tumeacha kabisa hardware. Kwa hiyo miongoni mwetu na sisi tujitathmini ni kwa kiwango gani mipango yetu tunayoiandaa inagusa maisha ya mfugaji. Ni kwa namna gani mipango tunayoiandaa inabadilisha fikra na kuleta mabadiliko makubwa ya kuifanya sekta ya mifugo kuwa sehemu ya sekta zinazoweza kuchangia zaidi kwenye pato la taifa. Upo msemo unaosema ukitaka kufika haraka tembea mwenyewe, lakini ukitaka kufika mbali na kupata maendeleo endelevu tembea na wenzio. Nasi kama serikali tumeamua kutembea na wadau wote wa sekta ya mifugo. Karibuni tutembee pamoja.